Wakizungumza na EATV, wanafunzi wa shule ya sekondari Voyadei iliyopo wilaya ya Mbozi mkoani Songwe wamemuomba waziri wa elimu kusitisha adhabu ya viboko mashuleni ikiwa ni njia mojawapo ya kujikinga na ugonjwa huo hatari wa CORONA.
Ombi letu ni kwamba serikali iangalie jambo hilo, ikiwezekana labda isitishe hata fimbo kwa muda huu ambao ni hatari kwa kuambukizwa kwa virusi vya CORONA.
Serikali ni bora ingetuangalia sisi wanafunzi tunaokaa huku vijijini kwamba ile fimbo moja kuchapia wanafunzi wote ni maambukizi. Hivyo naomba serikali kupitia waziri wa elimu asitishe kwa muda adhabu za viboko. Bora adhabu zingine zitolewe, kama ni shambani wapi, adhabu zingine, lakini adhabu za viboko zisitishwe kwa muda ili ku prevent ugonjwa wa CORONA.
Baada ya kauli hiyo ya wanafunzi mkoani Songwe, walimu hawakusita kutoa lao jambo, ambapo wameomba shule kufungwa kwa muda ili kuondoa mikusanyiko ambayo inatajwa kuwa chanzo cha kuenea kwa ugonjwa huo.
Shauri kwamba serikali tufunge shule kwa muda, tukaangalia ugonjwa unaelekea vipi, unaenda wapi, kwa sababu tukiendelea kukaa kwenye mkusanyiko tutazidi kusambaza.
Altin Emmanuel ni afisa afya kutoka ofisi ya mganga mkuu wa wilaya ya Mbozi mkoani Songwe. Amesema kuwa mbali na kazi inayoendelea saizi ya kutoa elimu kwenye mikusanyiko mbalimbali zikiwemo shule, ameomba Wizara ya Afya kuongeza watumishi wa afya hasa kwa mkoa kama wa Songwe ambako kuna mpaka mkubwa wa SADC uliopo Tunduma.
Kwa tungeomba sana wizara, hasa waziri wa afya, kama alivyokuwa amependekeza kwamba walau aajiri maafisa afya ili tuweze kufikia jamii kubwa ambayo inahitaji kupata elimu hii ya ugonjwa huu wa CORONA.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.